بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نواصل دروسنا في الجولة الأخيرة في هذا اليوم، وما زلنا في متن الغاية، ونرجو إن شاء الله أن يكون هذا المجلس مجلس ختام لهذا الكتاب المبارك إن شاء الله. نسأل الله التوفيق والسداد. يقول الإمام القاضي أبو شجاع الأصفهاني رحمه الله تعالى: كتاب الجهاد. Hiki ni chuo cha jihad. Hiki ni kitabu cha jihad. Jihadi ni fardhi katika fardhi za Uislamu na ni alama kubwa kabisa katika alama za Uislamu, na ni moja katika mambo muhimu yaliyosimamisha dini ya Uislamu. Na jihadi ziko katika sehemu kuu mbili: jihadi ya talab na jihadi ya difaa. Jihadi ya kuanza kuwapiga makufar na jihadi ya kujihami dhidi ya makufar, na kila moja ina hukumu zake na taratibu zake zilizowekwa na Uislamu. Lakini kubwa la kulizingatia ni kwamba jihad fi sabilillah ni katika mambo yaliyowekwa katika dhamana ya viongozi wa Kiislamu, kama vile ilivyokuwa mambo ya hudud, yani mambo ya kisasi mathalan, hadi za kisheria. Haya mambo yamewekwa kwa watawala, wao ndio watakaosimamisha hukumu hizo. Na khitabu inapokuja na waambie Waislamu wawe watiifu katika hilo, lakini viongozi walisimamie jambo hilo kwa taratibu maalum, kwa utaratibu maalum uliowekwa, na sio watu wao wenyewe binafsi. Itakuwa ni faudha katika mujtamaa. Kwa hiyo wito wa jihadi unasimamiwa na al-imam, kiongozi wa Kiislamu. Yeye ndiye atakayepanga katika dola ya Kiislamu, atakayepanga na kuwachagua wapiganaji ni kina nani, watakaolinda mipaka ni kina nani. Ataunda kitu maalumu, kitengo maalum kwa ajili ya mambo hayo. Kama sasa hivi katika nchi kuna wizara maalum za mambo hayo, wizara ya difaa na nyinginezo. Itawekwa jeshi, itawekwa masurufu yake na kila kitu chake, bajeti zake, utajua silaha watazipata wapi, kama watatengeneza, kama watanunua. Utafanya, ataweka vitengo maalum kwa ajili ya ujasusi na kufuatilia habari, kuangalia hali za maadui. Mambo mengi, ni jambo, si jambo tu kwamba kushika panga na kupigana, la, ni jambo pana ambalo limesimamishwa katika misingi mipana. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alijenga jambo hili kwa muda mrefu na maelekezo mengi, walillahi alhamdu wal minna, likaleta natija. Kukawa kuna mafunzo mengi kabisa. Ni mmoja tumeshinda au tumeshindwa katika baadhi ya maarik, lakini ndani yake kuna mafunzo ambayo Waislamu walikuwa wakijifunza, na faida yake na fadhila yake ni kubwa. Ni jambo lenye kuumiza, kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa juu yenu kupigana vita, yani jihad, na hali ya kuwa huku kupigana ni chukizo kwenu, ni jambo ambalo nafsi inachukia kwa sababu kuna kifo pale au kuna kujeruhiwa. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, na huenda mkawa mnalichukia jambo, mkachukia kitu nalo ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkawa nyinyi mnapenda kitu kumbe ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui. Kwa hiyo Waislamu wanapokuwa katika hali ya nguvu na uongozi na kuratibu umuri, mambo yao, kuna kiongozi wao na dola yao na kila kitu chao, basi jambo hili si jambo la kuachwa, la kusimamiwa, kama hiyo ni jihadi ya talab au ya difaa au istidad, hata kwa miaka 10, 20 katika dola hiyo bila kuanzisha vita. Lakini pia vile vile kuangalia mambo ya amani na mikataba ya amani baina ya nchi na nchi nyingine. Hivi ndivyo alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa akianzisha mapigano tu kiholela. Ujasusi ukifanyika na uchunguzi ukifanyika, ikionekana kwamba kuna nchi fulani au watu fulani katika mji fulani wamepanga njama dhidi ya Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawawahi wao, anapeleka vikosi, na wakati mwingine anapeleka kikosi bila jambo hilo, akapeleka kule. Lakini kitu cha kwanza, aslimu taslamu, silimuni mtasalimika. Kwa hiyo panapita mufawadha kwanza na mazungumzo, kisha baada ya hapo mambo mengine yanafuatia. Kwa hiyo ni jambo lilikuwa likienda kwa mipango kwa nchi za Kiislamu, tunaweza kutazama, lakini wakati mwingine wanaingia mikataba ya amani na sulhu na vitu kama hivyo. Na sisi tumesoma katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mambo haya yalikuwa yakifanyika. Kaingia mikataba na Mayahudi, kaingia mikataba na Manasara, watu wa Sham, sawa, na wengineo katika makufara. Kwa nimeona nitoe utangulizi huu. Kwa hiyo vitendo, baadhi ya vitendo vinavyofanyika kwa watu vya kujichukulia hukumu mkononi wakiita jihad fi sabilillah, kwa hakika ni tashwihu lilislami wal muslimin, na ni jambo ambalo yani ni kuchafua Uislamu. Na mambo mengine yanatengenezwa na maadui wa Uislamu ili kuwavuruga tu. Mara nasikia kuna daula ya Kiislamu si wapi huko IS, mara imetoweka julikani iko wapi, mara si kuna hivi, mara vile, basi vurugu tu. Lakini mambo yanapangwa na wasiokuwa Waislamu ili kuingiza Waislamu na kuziingiza katika nchi za Kiislamu katika shida na balaa. Makundi yanatengenezwa kwa ajili ya kuleta fujo katika baadhi ya nchi za Kiislamu au kuchafua sura ya Uislamu. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu watakiwa tujitahidi kuitambua dini yetu na kila kitu kiwekwe mahali pake, kwamba hili la hapa na hili la hapa na hili la huyu na hili langu na hili si langu. Sawa? Ushajitambua kwenye Uislamu wako ni jambo zuri sana, na huwezi kujitambua kama hukusoma vizuri. Takiwa usome vizuri fiqh katika dini na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya jazba na hamasa sio za msingi, hazijengi bali zinaharibu zaidi, na hasa vijana wanaosoma na kusikiliza kwenye mitandao, wakamsikiliza yeyote wakapata jazba, alafu matokeo yake wanaharibu zaidi, na wengine ikiwapelekea kutoka katika dini kabisa, baada ya misukosuko na hali fulani ikimkuta, aona kumbe Uislamu wenyewe ndio huu, au waachilie mbali, kumbe ni ile jazba yake ya kipuzi ndio imempelekea huko. Nasallallahu ta'ala an yahfadha shabab almuslimin. Ha, kitabu aljihad wa sharaitu wujubi aljihad sab'u khisal, na sharti ya kupasa jihadi ni mambo saba. Yani kuna mambo hayo mtu yakimpatikania basi anaambiwa yeye juu yake ni wajibu. Sawa. Shuruti za kupasa sasa zitakuwa ziko kwake. Ya kwanza ni alislam. Kwa hiyo hapana jihadi kwa kafir, kwanza muislamu. Walbulughu na baligh, inatakiwa mtu awe ashafikia baligh. Mtoto mdogo halazimishi jihad. Walaqlu, na akili, hapana jihadi kwa majnun. Walhurriya, na uungwana, hakuna ulazima wa jihadi kwa mtumwa. Sawa. Wadhukuria, na utume, kuwa mume, hapana jihadi kwa wanawake wala kwa khuntha mushkil. Sawa. Wa asiha, na afya, hapana jihadi kwa wagonjwa. Mtu mgonjwa pengine Kipofu, sawa, al-a'raj, kiguru, ana kilema, sawa, na maradhi mengine ambayo yatamzuia kupambana, utu uzima. Wataqatu ala alqitali, na uwezo wa kupigana. Wataqatu ala alqitali, kwa hiyo hapana uwezo kwa mtu ambaye amekatwa mikono mathalan, au hana maandalizi ya vita, hana silaha, hana kipando, hana chochote. Zamani watu walikuwa jeshi likijiandaa lenyewe, kila mwanajeshi anaandaa chake kitu chake wakati wa Uislamu, na wale wasiokuwa na uwezo wanasaidiwa na wenzao. Kwa hiyo ataqa ni alqudra alqitali bilbadani walmali duna mashaqqatin shadida, ni ule uwezo wa mtu kupigana kwa mwili wake, ana uwezo wa kupigana na mali pasi na mashaka makubwa. Kwa hiyo mtu aliye kipofu au kiwete au ana unyonga, wenyewe wanasema kiguru, hawezi kutembea vizuri au hana uwezo, huyo amesameheka. Laisa ala dhuafai wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun harajun, hapana dhambi, hakuna tabu yoyote wala madhambi yoyote kwa madhaifu kama vile watoto wadogo, wazee, wanawake, wala kwa wagonjwa, wala wale ambao hawapati cha kutoa cha kuwafikisha katika vita. Hapana shaka, hapana dhambi juu yao kutokupigana. Waman usira min al-kuffari faru'i, waman usira min al-kuffari, na yule atakayetekwa katika makafiri, watu wamekwenda vitani akatekwa kafiri, faala darbaini, wako katika aina mbili. Sio kila teka hukumu yake itakuwa ni moja tu, la, wako aina mbili na kila moja na hukumu yake, taratibu zake. Darbun yakunu raqiqan binafsi sabi, aina moja atakuwa ni mtumwa kwa nafsi ya kutekwa. Akitekwa tu tayari kashakuwa mtumwa. Kuna aina ya watu akitekwa tu tayari yeye ni mtumwa. Wa humu sibyanu wan nisaa, nao ni watoto na wanawake. Tukienda vitani, mkiwateka wanawake tayari wale ni watumwa, watoto tayari wale ni watumwa. Wa dharbun la yariqu binafsi sabi, na aina nyingine hawawi watumwa au hawi mtumwa kwa nafsi ya kutekwa, kwa dhati ya kutekwa. Wa hum arrijalu albalighun, nao ni wanaume waliobaligh, wanaume ambao washafikia baligh. Walimamu mukhayyarun fihim min arba'ati ashya'a, na kiongozi ni mwenye kupewa khiari kwao baina ya mambo manne. Baina arba'ati ashiya, baina ya mambo manne, ataangalia moja katika hilo, katika hayo manne, moja katika hayo manne afanye lipi. La kwanza ni alqatlu, kuwaua kwa kukatwa shingo. Kuna njia ya kuwaua, ima njia ya kuwaua ni kukatwa shingo zao, fadharba riqab, na sio kwa kuwachoma moto wala kwa kuwagharikisha katika maji, kwamba huyo mzamisheni kwenye kisima afe, au azamishwe katika watupe baharini mathalan au kwenye mto. La, atakachofanya waletwe wakati shingo, ndio kifo rahisi. Sawa, tap kichwa huku mwili huku, takatwa shingo yake. Hiyo ni njia moja. Walistirqaqu, na njia ya pili ni kumfanya mtumwa sasa, kwamba basi wewe au hawa ni watumwa, lakini imamu atatoa agizo hilo. Walmannu, na wa kuwaneemesha kwa kuacha huru, basi tumewasamehe, wako huru. Walfidya bilmali, na kulipa fidia kwa mali, kwamba basi kila mmoja atoe shilingi milioni 5 alipe, atakuwa yuko huru. Sawa, au zaidi ya hapo, chini ya kumtaja mfano. Au birijali, au kwa watu, kwa maana watatolewa hao mateka kwa ajili ya kuwakomboa mateka wa Kiislamu. Labda kuna watu wametekwa katika Uislamu, haya tupeni mateka wetu, tupeni watu wetu na sisi tuwape watu wenu. Kwa inawezekana fidia ikawa katika njia hiyo. Yafalu min dhalika, atafanya katika hayo imamu ma fihi almaslahatu lilmuslimin, lile ambalo ndani yake kuna maslaha kwa Waislamu. Kwa Unaona kwamba anaangaliwa imam ndiye atakaye panga mambo hayo. Mtasikia masala ya kubadilishana mateka baina ya huku na kule, si kwamba kikamatwa tu kata shingo yake, piga risasi, vurugu. Yani mambo hayaendi kwa vurugu namna hiyo, sawa. Kwa hiyo yafalu min dhalika, atafanya katika hayo ma fihi almaslaha, lile ambalo ndani yake kuna maslaha lilmuslimin. Katika baadhi ya chapa hakuna lilmuslimin, imeishia hapo ma fihi almaslaha. Waman aslama qabla alasri, na yule atakayesilimu kabla ya kutekwa, kabla ya kutekwa akasilimu, atakayesilimu katika makafiri kabla ya kutekwa, sawa. Ahraza malahu wa damahu wa sighara auladihi, atakuwa ameihifadhi mali yake na damu yake na watoto na wadogo katika watoto wake na walio wadogo katika watoto wake. Ahraza malahu, atakuwa amehifadhi, ameikinga mali yake, kwa sababu atakuwa katika hukumu ya Uislamu. Sasa amesilimu Muislamu, kwa hiyo mali yake haitachukuliwa ghanima, haitaichukua ngawira mali yake. Alipoona vita vimeshtadi, watu wazidiwa, la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, akashahadia bas. Ahraza malahu, atakuwa amehifadhi mali yake, wa damahu, na damu yake, wa sighara auladihi, na wale walio wadogo katika watoto wake ambao hawajafikia baligh, wale wote watakuwa amewahifadhi. Ama watoto wake wakubwa ambao washafikia baligh, wao watakuwa na jambo lao wao wenyewe, wakisilimu sawa, wasiposilimu watachukuliwa, watauawa au wengine wataendelea wao wao. Ama watoto wadogo wao watakuwa wamefuata hukumu ya baba yao, sawa. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, faman qala la ilaha illa Allah faqad asama min nafsihi wa malihi illa bihaqqihi wa hisabuhu ala Allah. Far'un ويحكم للسبي بالإسلام عند وجود أحد ثلاثة أسباب. Hii ni tanzu nyingine na atahukumiwa, patahukumiwa kwa mtoto mdogo kwa Uislamu, patahukumiwa kwa mtoto mdogo Uislamu, kwamba mtoto mdogo huyu ni Muislamu, inda wujudi ahadi thalathati asbabi, wakati wa kupatikana sababu tatu. Ya kwanza, ayuslima ahadu abawaihi, ni kusilimu mmoja kati ya wazazi wake. Baba yake amesilimu, basi naye Muislamu. Mama yake amesilimu, basi naye ni Muislamu. Au yasbiahu au yusbihi katika au yasbiahu, sawa, au yasbiahu muslimun, au kuwa amemteka yeye mtu Muislamu munfaridan, hali ya kuwa ni mwenye kupekeka, an abawaihi, na wazazi wake, alikuwa yuko peke yake Muislamu akamteka yule mtoto. An yasbiahu muslimun, ni kumteka mtoto huyo mtu Muislamu munfaridan, hali ya kuwa mtoto huyo ni mwenye kupwekeka, an abawaihi, na baba zake, yani haiko na babake wala mama yake, sawa, akamteka. Kwa hiyo kama atatekwa akiwa na wazazi wake, yule mtoto hatafuata Uislamu wa yule aliyemteka, atafuata dini ya wazazi wake. Lakini alikuwa yuko peke yake, pengine mwana mtoto kazagazagaa, akamchukua yule mtoto, atakuwa hukumu ya huyu aliyemteka, atakuwa Muislamu mtoto yule. Au yujada laqitan fi dari alislam, au kuokotwa, kukutwa hali ya kuwa ni kirokotwa katika mji wa Waislamu. Amekutwa katika nchi ya Kiislamu au mji wa Waislamu, mtoto wa zurura mitaani, ajulikane mtoto wa nani huyo, atakuwa ni Muislamu, atakuwa Muislamu. Hata kama katika mji huo kuna ahlu dhimma, kuna watu ambao si Waislamu ambao wanaishi katika dhimma Waislamu, bado maadamu ni diari muslimin, atakuwa huyo ni Muislamu. Hata kama akiwa katika mji wa makufar, lakini katika mji huo kuna Waislamu, mtoto huyo bado atakuwa ni Muislamu. Sawa. Haya, faslu fi bayani as-salbi wa qasmi al-ghanima. Hii ni fasl katika kubainisha salbi, sawa, kubainisha salab au salb, yote sawa, bifathi lam, Salab. Salab ni nini? Ni zile nguo, sawa, na zana zote zinazopatwa mtu anazozipata kutoka kwa askari au mwanajeshi wa Kiislamu asiyekuwa Muislamu katika vita, mathalan ameuawa, sasa vile vitu vyake vyote inaitwa salab. Magwanda yake alionayo, kama na magwanda amevaa, silaha yake, kila kitu chake alichokuwa nacho inaitwa salab. Sasa anasema hapa, na kadhalika, na mlango huu utabainisha kugawa ghanima. Wa man qatala qatilan, na yoyote atakayemuua kafiri mwenye kupigana vita. Wa man qatala qatilan, na yoyote atakayemuua kafiri mwenye kupigana vita, utiya salabahu, atapewa salabu zake. Utiya salabahu, atapewa salabu zake, silaha, nguo, mali, atapewa yeye. Maadamu ndio ulimuua, chukua. Sawa. Watuksamu alghanimatu baada dhalika ala khamsati akhmas, na itagawanywa ghanima baada ya hapo ngawira. Ghanima ni ngawira, itagawanywa ngawira, itagawanywa ghanima baada ya hapo kwenye mafungu matano. Ghanima ni ile mali ambayo imechukuliwa kutoka kwa makafiri katika vita, imechukuliwa kwa nguvu katika vita vinavyoendelea. Sawa. Lakini kama imechukuliwa kutoka kwa makafiri, vita havijaanza, walikimbia tu wakaacha miji yao na vitu vyao, inaitwa fai, inaitwa alfai, hukumu yake mbali. Sasa hii ni ghanima. Ghanima ni mali iliyochukuliwa kutoka kwa makafiri katika wakati wa vita kuendelea, mali yao iliyotekwa. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anawahalalishia Waislamu, kwa sababu hapo zamani manabii walikuwa wakipigana, kwa sababu manabii wote walipigana jihad, sawa. Manabii wa Bani Israila na waliokuwa kabla yao waliingia katika mapigano. Watu wote ambao wamepambana makafiri katika mitume waliotangulia waliharamishiwa kula ghanima, sawa. Walikuwa wakiteka mali za makafiri, kuzipata zile nguo zao, vipando vyao, kila kitu chao, vyakula vyao, silaha zishapatikana. Imamu au kiongozi ana wataka watu wote walete, zinaletwa zile, alafu zinatiwa, zinawashwa moto, zinatiwa moto, zaungua zote, hakuna mtu atakayepata. Sawa, hakuna kugawana wala hakuna kuliwa. Lakini Waislamu sasa, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala akahalalisha ghanima katika umma huu. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, kuleni katika vile ambavyo mmevipata kwa ngawira, hali ya kuwa ni halali, tena hali ya kuwa ni vizuri visafi kabisa. Ndio maana Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi asema, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, mimi nimepewa mambo matano ambayo hakupewa yoyote kabla yangu. Katika aliyosema aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa uhillat liya almaghanim, na nimehalalishiwa mimi ngawira, walam tahilla li ahadin qabli, na ikuwa halali ghanima kwa nabii yoyote aliyekuwa kabla yangu. Sawa. Kwa hiyo Waislamu watagaiwa ghanima. Anasema watuksamu alghanima baada dhalika, na itagawanywa ghanima baada ya hapo, khamsata ala khamsati akhmas, kwenye mafungu matano. Waalamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu, Allah atapata khumsi yake. Sawa. Watuksamu alghanima baada dhalik wa fayu'ta arba'atu akhmasiha, fayu'ta arba'atu akhmasiha liman shahida alwaqa, watapewa mafungu manne katika yale matano yake, yatatolewa mafungu manne katika yale matano yake kupewa wale waliovihudhuria vita. Sawa. Fayuta arba'atu akhmasiha, watapewa yale mafungu manne katika matano yake, liman, kwa yule ambaye shahida alwaqa, amehudhuria vita. Wayuta, yani mafungu manne yatakuwa ni kwa ajili ya wale waliohudhuria vitani. Moja ni la nani? Fa anna lillahi khumsahu, Allah lake lile. Sawa. Wayuta lilfarisi thalathatu ashumi, Atapewa alipanda farasi mafungu matatu. Wale askari waliokuwa juu ya vipando, walijua farasi, atagaiwa mafungu matatu, sio katika yale manne yaliyogaiwa. Mali itakuwa inagaiwa sasa kwa mujibu wa watu. Kwa watu wangapi mliohudhuria? Tuko 1000. Watu wangapi walipanda farasi? Tunawapanda farasi 100. Basi wapanda farasi watakuwa wapewa mafungu matatu matatu. Walirajili sahmu, na aliyetembea kwa miguu atapata fungu moja. Sawa? Kwa maana alipanda farasi atapata mafungu matatu, na aliyetembea kwa mguu atapata fungu moja. Iko sawa? Hapana. Sawa, hapana. Kwa hiyo mafungu mawili yatakuwa ni ya farasi wake na fungu moja ni lake. Na anatembea kwa mguu atapata fungu moja. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawa mafungu lilfaris thalathat ashum sahman lahu wa sahmain lifaras. الحديث أخرجه الشيخان من حديث عبد الله بن عمر. ولا يسهم إلا لمن استكملت فيه خمس شرائط, na wala hatapewa fungu, hatagaiwa fungu isipokuwa yule ambaye zimekamilika ndani yake sharti tano. Kwanza aliislamu, awe ni Muislamu, na kipengine anaweza kuwa kuna kafiri kaja kaingia kuwasaidia Waislamu, hatapewa yule. Walbulughu, na kubaleghi, kama mtoto mdogo hatapewa. Wala aqlu, na akili, walhurriya, na uungwana, wadhukuria, na wanaume. Fa in ikhtalla shartun min dhalika, na ikikosekana sharti moja katika hayo, katika hizo, rudikha lahu, atachotewa yeye. Mpeni hii, hatapewa fungu, atachotewa tu kwamba naye mpeni, lakini hatakadiriwa fungu maalum. Rudikha lahu wala yusham lahu, atachotewa yeye na wala hatapewa fungu. Wa yuqsamu al-khumsu ala khamsati ashum, na itagaiwa ile khumsi moja, si mali imegawanywa katika mafungu matano, mafungu manne kwa ajili ya kupigana jihad, na fungu moja ni ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa lile fungu moja, ile khumsi moja ile, yuqsamu al-khumsu ala khamsati ashum, itagaiwa ile khums kwenye mafungu matano. Sahmun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fungu moja atapewa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Sawa, mtume sallallahu alaihi wasallam atapewa bwana hili, haya fungu lako. Yusrafu ba'dahu lilmasalih, litatolewa baada ya hapo kwa ajili ya masalih mengine. Sawa, litatolewa kwa ajili ya masalih mengine yenye kufungamana na Waislamu, kama kuwapa kudhati na mahakimu katika miji na wengineo. Haya, wasahamun lidhawil qurba, na fungu jingine watapewa watu wenye udugu na mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlul bait, wa hum banu Hashim wa banu al-Muttalib, nao ni watu wa ukoo wa Banu Hashim na Banu Muttalib. Hashim na Muttalib ndugu, sio? Au ni mtu na babake? Semeni. Hashim na Muttalib ndugu, watoto wa Abd Manaf. Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim, sawa? Lakini Muttalib na Hashim ni ndugu. Abdul Muttalib baba yake ni Hashim na ammi yake ni Muttalib, na kalelewa na Muttalib, sawa? Huyo Abdul Muttalib kalelewa na Muttalib ambaye ni ammi yake. Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzalia babake Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Huyo Abdul Muttalib baba yake ni Hashim, huyu Muttalib ni ammi yake, ndiye alimlea na akaitwa Abdul Muttalib. Jina lake aitwa Shaibatul Hamd, sawa. Kwa hiyo familia za Hashim na familia ya Muttalib hawa watapewa hawa katika khums. Kwa nini katika ile khums ile watapewa wao sehemu yao? Kwa sababu wao hawachukui zaka, sadaka hawali, sawa.
Kwa watapewa. Alafu pia walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotengwa. Haya, wasahamun liliyatama, na fungu jingine ni kwa mayatima wa Waislamu. Wasahamun lilmasakin, na kundi jingine na fungu jingine ni kwa ajili ya maskini, kwa maskini. Sawa. Wasahamun liabnai sabil, na fungu jingine lila wasafiri waliokatikiwa na njia. Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil. Sawa, shagaiwa na wala mtu asiingie katikati. Faslu fi qasmi alfai'i ala mustahiqihi, hii ni faslu katika ugavi wa fai, mali ya fai kuwapa wenye kuistahiki. Fai tumeitulia maelezo, ni ile mali ambayo imepatikana kutoka kwa makafiri bila ya vita wala kuwapeleka mbio farasi. Sawa, watu hawakuwatimua farasi wakaingia kwenye mapambano, hapana. Walipatikana, mali ilipatikana tu hivi hivi bila ya tabu yoyote. Sasa ikitokea hivyo, wayuksamu malu alfai ala khamsi firaq, itagaiwa mali ya fai kwenye mafungu matano. Yusraf khumsuhu, itagaiwa ile khumsi yake ala man yusraf alayhim khumsul ghanima, juu ya wale ambao watagaiwa watapewa khumsu ya ghanima, itapewa khumsi yake, ni khumsi ya fai ala man, juu ya wale ambao, wale watu watano ambao yusraf alaihim khumsul ghanima, hupewa wao khumsi ya ghanima. Wayuta arba'atu akhmasiha, na watapewa yale mafungu manne katika yale matano yake. Lilmuqatila, watapewa wale wenye kupigana vita, alajnad, wale askari ambao waliingia katika vita, ambao imam aliwachagua kwenda vitani. Wa fi masalihil muslimin, na pia itatolewa katika maslahi ya Waislamu. Jambo hili kwa ajili ya maslahi ya Waislamu. Kuna mambo mengi kama kulinda mipaka, kama kufanya hivi, kuwalipa makadhi, kuwalipa mambo kama haya. Itatolewa, itapelekwa huko. Faslun fi ahkami aljizya, hii ni faslu katika hukumu za kodi. Wa sharaitu wujubi aljizya khamsu khisal, sharti ya kulipa kodi ni mambo matano. Yani kodi hii wanalipishwa kafiri kwa mkataba maalum ambaye imamu au kiongozi wa Uislamu atalisimamia jambo hili. Sawa, atasimamia jambo hili la kulipa kodi. Albulughu, sharti ya kwanza ni kubaleghe, wala aqlu, na akili, walhurriya, na ungwana, wadhukuria, na wanaume, ndio wanatakiwa kulipa kodi. Wa yakuna min ahli alkitabi, na kuwa ni katika ahli alkitabi. Kama sio katika ahli alkitabi, maana ahli alkitabi kama Myahudi au Mnasara, au mimman lahu shubhatu kitab, au kuwa yule ambaye ana shubha ya kitabu, kama vile majusi wa Hajar, majusi wa sehemu za Hajar, wao watalipishwa kodi. Wa aqallu aljizya dinarun, na uchache wa jizya ni dinari moja, ambayo ni sawa sana mithqali 4 na pointi 25 au na robo. Fi kulli haulin, katika kila mwaka watalipa. Wayukhadhu min almutawassit dinaran, na itachukuliwa kutoka kwa mtu mwenye kipato cha kati na kati dinari 2 badala ya dinari 1. Wa min almusir, na mwenye ukwasi, mtu mwenye utajiri, arba'atu dananira, itachukuliwa kwake dinari 4, kwa kumfuata Umar ndiye aliyeweka utaratibu huu. Wayajuzu an yashtarita alaihim adhiyafa, na kutajuzu kushurutisha juu yao kufanya dhifa, kuwakaribisha wageni, fadlan an miqdari aljizya, ziada ya kiwango cha jizya, kwa kuzidi kiwango cha jizya, kwamba kama huko kwenu, huko katika mji wenu, nyinyi mtakiwa mlete kodi kwa kila mtu na kila kichwa, sawa. Alafu akija mgeni wa Kiislamu lazima mumfanyie dhiafa, mumpokee, mumweke mahali, mumpe chakula. Hii haingii katika hesabu ya nini? Ya kodi. Wayatadhammanu aqdhu aljizyati arba'ata ashya'a, na itakusanya Mtakusanya ule mkataba wa jizya, kifungo cha jizya mambo manne, lakini mikataba itaandikwa. An yuaddu aljizya, kwanza ni kutoa kodi, kulipa kodi, sawa. Wa an tajri alaihim ahkamu alislam, na kupita juu yao hukumu za Uislamu. Kwa hiyo zile hukumu zote ambazo wanazohukumiwa Waislamu na wao watahukumiwa katika nafsi na mali. Kwa hiyo kama ikiwa watafanya zinaa watasimamishwa hadi ya zinaa kama vile Waislamu, wakiiba watasimamishwa hadi ya sarika kama vile Waislamu, maadamu wamekubali kulipa kodi katika yale ambayo wanaitakidi uharamu wake. Wala yadhkuru dina alislami illa bikhairin, na wasihitaji dini ya Uislamu ila kwa kheri, wasizungumze vibaya. Lau kama wataikashifu dini au wakaisema vibaya Qur'ani au wakafanya jambo lolote katika kuichafua dini, basi mkataba ule utavunjwa pale. Wala yafalu ma fihi dararun ala almuslimin, na wasifanye lile jambo lolote ambalo lina madhara na Waislamu. Wala yafalu, na wasifanye ma lile ambalo fihi dararun ala almuslimin, kuna ndani yake madhara kwa Waislamu, kama vile kumuhifadhi jasusi. Kuna jasusi wa makafiri amekuja kwa Waislamu, wao wakamuhifadhi, kaa hapa, sawa. Au kuwapa taarifa wale watu wenye uadui na Waislamu, wenye kuwapiga vita Waislamu, kama wapeleka taarifa juu ya sehemu za udhaifu wa Waislamu. Mkija wakati fulani Waislamu wote wanakuwa kwa mahali fulani, kwa hiyo hapo unaweza kuwashambulia vizuri. Mfano maneno kama haya, lisifanyike hilo, sawa. Wakifanya hivyo basi watakuwa wamevunja ule mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala atawajibisha wapigwe hao. Lakini kama ikiwa wataishi kwa mkataba huo na kwa amani, la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah subhanahu wa ta'ala hajawakatazeni nyinyi Waislamu kwa wale ambao hawajawapigeni vita nyinyi wala hawajawatoeni katika miji yenu, kuwatendea wema na kuwafanyia uadilifu. Mtakiwa muishi nao kwa uzuri watu hao. Wayurafun, na ahlul hao watu wa jizya hao ambao ni watu wa dhimma wanaishi na Waislamu hao, wayurafuna, na watajulikana bilubsi alghiyari, kwa kuvaa kwa bilubsi alghiyari, kwa kuvaa sare. Kwa hiyo maadamu wanaishi kwa Uislamu katika nchi ya Kiislamu, wote wataambiwa wavae sare. Kama watavaa maguo ya kaki, wote maguo ya kaki, sawa. Mtavaa kanzu za bluu, nyote kanzu za bluu. Kwa akipita jikana yule katika ahlu dhimma, wale dhimmi yule muahad yule katika nchi ya Kiislamu kulipa kodi. Kwa hiyo watavaa nguo maalum alghiyar, sawa. Washaddi azinnar, na kufunga mshipi. Watafunga mshipi hapa kwenye, yani wakishavaa ile kanzu au nguo watafunga kamba hapa katikati kwenye kiuno au kwenye tumbo hapa, lakini inakuwa ni khaytun ghalidh yushaddu fil wasat, ni ule mshipi mpana unaofungwa katikati hapa fauka thiyabi, sawa. Hatafunga chini huku, kama atafunga katikati hapa kwenye tumbo lake hivi ili onekane yule katika ahli kitabi. Wayumnauna min rukubi alkhayl, na watazuiliwa kupanda farasi. Wao watapanda punda, nyumbu na vitu vingine. Kwa hiyo kama wakati wa sasa kama ni magari hawataruhusiwa kupanda ma VX, nyinyi mtapanda vijibajaji bajaji, pikipiki basi, sawa. Hamruhusiwi kupanda magari kifakhri, sawa. Kuja na benzi na nini, mna gari zenu nyinyi, vijikorola korola sijui nini mhitaji, panda hivyo, haina shida. Tayib, Uislamu na raha sana. Kitabu Saidi wa Dhabaih, ndio maana makufari wanaochukia. Hiki ni chuo cha kuwinda na vichinjwa, viwindwa na vichinjwa, vitu vya kuwindwa na vitu vya kuchinjwa, eh? Wama qudira ala zakatihi, na vile ambavyo vimewezekana kuchinjwa kwake. Fadhakatuhu fi halqihi wa labbatihi, basi kuchinjwa kwake kuwe ni katika kitobu chake na katika shingo yake, sawa. Fi halqihi, Walabatihi, katika shingo yake, katika kitovu chake na shingo yake. Wa ma lam yuqdar ala zakatihi, na yule ambaye hakuwezekana kuchinjwa kwake, hawezekani kwa sababu amekuwa ni mkali sana. Fadhakatuhu, basi kuchinjwa kwake, aqruhu, ni kumjeruhi kwake, haithu qudira alayhi, popote atakapokuwa pamewezekana kwake, ambaye amewezekana hukujeruhiwa, pengine ukampiga risasi ya wapi, ya kichwa, basi tosha, sema bismillah wewe. Kwenye moyo ukampiga risasi zile, basi sio lazima umkate shingo. Utamchinja vipi wewe nyati? Utafuta kifo. Wa kamalu zakati arba'atu ashiyaa, na ukamilifu wa kuchinja, ukamilifu wa kichinjo ni mambo manne. Qat'ul hulqumi, ni kuukata mshipa wa pumzi, utakiwa ukate mshipa wa pumzi. Walmari, na mshipa wa chakula. Walwadijain, na mishipa miwili ya damu. Qat'ul hulqumi ni kuukata mshipa wa pumzi, utakiwa ukate ule. Walmari, na mshipa wa chakula. Majra at-ta'ami wash-sharabi, pale min al-halqi ila al-ma'ida, ni pale panapopita chakula na kinywaji kwenda katika mfuko wa chakula, na hii iko chini ya hulqum, sawa, ikiwa ukate pale kwa mara moja, sio kuchelewesha chelewesha. Walwadijain, na mishipa miwili ya damu itakiwa ikatwe mishipa ile. Wadaj, wadijain ni tathniya wadaj, ambayo ni irqan fi safhatay al-unuq muhitan bilhulqum, ni mishipa miwili ambayo katika pande mbili za shingo ambayo limezunguka koo, itakiwa ikatwe ile. Walmujzi'u minha shay'an, na yenye kutosheleza katika hayo ni vitu viwili, qat'u alhulqumi walmari, kuukata mshipa wa pumzi na mshipa wa chakula. Ukikata hiyo pia imetosheleza. Wayajuzu listiyadu, hii ni faru nyingine, faruun. Wayajuzu listiyadu, na itafaa kuwinda bikulli jarihatin, kwa kila mnyama mwenye kujeruhi, muallamatin, mwenye kufunzwa, minasibai, katika mbuawe, wanyama wakali wale. Unaweza kuwinda kwa kutumia mbwa, kwa kutumia chui, kwa kutumia simba. Vingine umemfundisha vizuri akakuzoea kama azoeleka, sawa. Kwa kumtumia tai, ndege mathalan, kwa ajili ya kukuindia, ukamshakiza akaenda kumkamata swala akakuletea. Kumtumia albaz, iko pia watu wakitumia albaz, kozi, ndege akiitwa kozi, akienda kukamata. Kwa hiyo yote katika sibai. Wa min jawarihi at-tayr, na katika wenye kujeruhi katika ndege inafaa kuwatumia hao, lakini wakiwa wamefunzwa. Wa sharaitu ta'limiha arba'un, na masharti ya kuwafunza wanyama hao ni manne, ili mnyama huyo ahesabike kwamba huyo ni muallam au mukallab. Sawa, basi masharti manne yatimie. Sharti la kwanza, antakuna idha ursilat istarsalat, ni kuwa anaposhakizwa anashakizika. Ukiambiwa kamata, anakwenda kukamata kweli, sio mpaka umpige, nenda kamata, hataki kwenda, amegoma. La, huyu si mukallaf, si muallam. Wa idha zujirat inzajarat, wa idha zujirat inzajarat, na pindi anapokemewa anakatazika, anapokemewa anakatazika, acha anaacha. Wa idha qatalat saida, na anapomuua mnyama, lam taakul minhu shay'a, hali kitu, akimshamkamata hamli. Ukimuona labda amemng'ata mahali, basi ni kwa ajili ya kutaka kumdhoofisha na kumjeruhi, kama vile anavyofanya paka kwa panya. Paka sio kama kimkamata panya tu basi amla haraka haraka, la, utamchezea yule mpaka alainike kabisa, awe taabani kabisa. Utamweka mbele yake hapo, fanya hivi, ampige, kenda hivi, amrudishe, kenda hivyo hivyo. Sasa yeye mnyama huyo aliyemfunza naye asile, sio kashakamata anaanza kula, kishaanza kula ujue kwamba huyo sio wako tena, na wala huyo si mukallaf, si muallam. Wa idha qatalat saydan lam taakul minhu shay'a, na atakapokamata kiwinjo au mnyama, hali katika mnyama huyo kitu chochote. Wa an yataqarrara dhalika minha, na kukaririka hilo kwake, ndio tabia yake, ndio mwenendo wake huo.
Mara mbili na zaidi kwamba yeye yuko hivyo. Fa in udimat ihda ash-shara'it, ikikosekana moja katika masharti, lam yahilla ma akhadhathu, hakitakuwa halali alichokikamata, illa an yudrika hayya, isipokuwa kikidiriki hali ya kuwa kiko hai. Kama amekamata ukakidiriki kiko hai utakichinja. Lakini kama akiwa ni mukallab au ni muallam, ukamshakiza akamkamata mnyama akamkunja mpaka akafa, huyu ni halali kumla kwa aya ya Qur'ani, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wama 'allamtum min al-jawarih mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Imeruhusiwa. Wanakuuliza wewe kuhusu ni kitu gani kimehalalishwa kwao, waambie mmehalalishwa vilivyokuwa vizuri na vile ambavyo mmewafunza wanyama wakali, jawarih, wenye kujeruhi, ambao ni mukallibina, hali ya kuwa ni wenye kufunzwa, mkawafundisha wao yale ambayo nyinyi Allah amewafunza, mkawapa mafunzo na ujuzi kwa mujibu wa vile ambavyo Allah amewapa ilmu nyinyi. Kuleni vile walivyowakamatia na litajeni jina la Allah juu yake na muogopeni Allah, hakika Allah ni mpesi wa kuhesabu. Sawa. Kwa hiyo akikamata kwa ajili yake akamla, huruhusiwi kumla, na huyo si mukallaf, na likikaririka ilikuwa si mukallaf. Mara moja si vibaya, pengine ana njaa sana. Na kama atamkamata mnyama na ushamshakiza, umesema bismillah, ukamkuta yuko hai, alhamdulillah. Kama atakuwa kishakufa utakula, utasema bismillah wakati wa kula pia. Far'un bado lam yahilla ma akhadhathu illa yudrika hayyan fayudhakka. Sawa, haitakuwa halali kile alichokikamata isipokuwa kikidiriki kikiwa hai, basi atakichinja. Far'un watajuzu zakatu bikulli ma, hii ni tanzu, itajuzu kuchinja. Ataja nini hapa? Ala ya kuchinjia, zana ya kuchinjia. Kwa itafaa, itajuzu kuchinja kwa kila ambacho yajrahu, kinajeruhi, sio lazima kiwe kisu, illa bisinni wadhufri, isipokuwa kwa meno na kucha. Sio kumshikamata kama ni ndege ukamng'ata kwa meno ukasema uchinje kwa meno, la, au kwa makucha ukamta, la. Lakini unaweza kutumia banzi la mwanzi lile ukamchinjia, ukatumia jiwe, sawa, ukatumia jibamba hivi ukakata, ili mradi la kata. Faru wa tahillu zakatu kulli muslimin, ni halali kichinjo cha kila Muislamu, wa kitabiyin, na kichinjo cha kila kitabi, Myahudi au Mnasara, ni halali. Wala yahillu dhabihatu majusiyin wala wathaniyin, na si halali kichinjwa cha majusi wenye kuabudu moto, wala wathaniyin, wala mwenye kuabudu mizimu, vichinjwa vyao si halali. Sawa, tumehalalishiwa taamu alladhina utul kitaba hillu lakum, kwa maana ya vichinjwa vyao. Ama wengine si halali. Wa zakatul janin bidhakati umme, na kichinjo cha mtoto wa tumboni ni kwa kichinjo cha mama yake. Sawa, kitazingatiwa kichinjo cha mama yake, kwa maana wamchinja mnyama tumboni ana mtoto, ana mimba mnyama yule. Kwa ukishamchinja huyu mnyama, yule aliko tumboni si lazima umchinje, utamla tu. Ni kama umekula utumbo wake, ni kama umekula maini, itatosheleza lile chinjo la mama yake. Illa an yujada hayyan, isipokuwa akikutwa hai, alipochinjwa mama yake kumpasua, mara katoka akitaka kukimbia, au bado yuko hai, fayudhakka, ndio atachinjwa. Sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza zakatuhu zakatu ummi. Wama khutia min hayyin, na chochote kilichokatwa kutoka kwa mnyama aliye hai, fahuwa maitun, Fahuwa maitun, basi hicho ni mfu. Umekata pengine paja la mnyama, ukakata jinyama lile, kusema hii nitatengeneza mchuzi sasa hivi, tengeneza supu sasa hivi, ukakata nyama pale ukaenda kuipika, ni ile ni mfu, si halali, ni haramu. Au ukakata mkia wa kondoo ukasema tutengeneza, wataka kula, ile ni mfu, si halali kula, tena ni najis. Najis eh? Ni mfu kwa sababu illa shuura, isipokuwa ngoya, almuntafaa biha fil mafarish wal malabis, isipokuwa ngoya au manyoya yenye kupatwa manfaa katika matandiko na mavazi. Kuna wanyama hutengenezwa kwa ngoya zao nguo, hutengenezwa matandiko, sawa, itafaa. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludi al-an'ami buyuta. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika majumba yenu mahali pa kukaa, na amejalia kwenu nyinyi kutokana na ngozi za wanyama nyumba, matengeneza mahema yenu kwa ngozi za wanyama. Tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum. Kisha akasema wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Kwa hiyo wanyama hao mweza kuchukua ngoya zao kama vile kondoo wa sufi wale watengenezwa mafarish na malabis. Faslun, hii ni fasl, huu ni upambanuzi. Fi ahkami al-at'ima, katika hukumu ya vyakula. Wa kullu hayawanin, na kila mnyama ambaye istatabathu al-arabu, wamemuona kuwa ni mzuri wa Arabu. Kila mnyama ambaye Waarabu wamemuona kwamba huyo ni mzuri, fahuwa halalun, basi huyo ni halali kumla. Illa ma warada ash-shar'u bitahrimihi, isipokuwa yule ambaye sheria imekuja, isipokuwa yule ambaye sheria imekuja sheria kuharamishwa kwake. Kwa sababu kuna baadhi ya mataifa wao hawaoni uchafu kula chochote kile, atakula nyoka, atakula panya, atakula mjusi, kila kinachopita mbele yake yeye kwake ni chakula. Sasa kwa watu hawa Waarabu wao ahlu tharwa wa khisb wa tibai salima wa rafahia, wao hawaoni hivyo, wanachagua vitu vya kula. Kuna watu wanakula makonokono yauzwa sokoni. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa kullu hayawanin istakhbathathu al-arab, na kila mnyama ambaye wamemuona kuwa ni mchafu wa Arabu, fahuwa haramun, basi ni haramu. Illa ma warada ash-shar'u, isipokuwa ile ambayo imekuja katika sheria, biibahatihi, kwa uhalali wake, sheria imekuja kuhalalisha. Sawa. Ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, watakiwa tule tayyibati, sio vitu vya ovyo ovyo. Wa yahrumu min as-sibai, na ni haramu katika wanyama mbuawe, wanyama wakali wale. Ma yule ambaye lahu nabun, ana chonge, kwa maana anatumia meno yale, chonge zile, qawiyun ya'du bihi, chonge iliyo na nguvu, anashambulia kwazo, kama vile simba atumia meno yake, sawa, chui, fisi, na fisi amevuliwa na maelezo. Wayahrumu min at-tuyuri ma lahu mikhlabun, na ni haramu katika ndege yule ambaye ana makucha qawiyun, yaliyokuwa na nguvu, yajrahu bihi, anajeruhi kwa makucha hayo. Kuna ndege wanatumia kama vile kipanga, mwewe, sawa, wanatumia makucha, tai katika kuwinda, wale ni haramu. Wayahillu lilmuttari fi almakhmasa, na ni halali kwa aliyeshikika katika hali ya njaa, na ni halali kwa yule aliyeshikika katika njaa, njaa ya kupelekea kwenye kifo. Almakhmasa ni almajaa, au na kifo au maradhi au kuzidi maradhi, sawa. Ni halali kwake yeye kufanyaje? An yakula min almaitati almuharrama, kula katika mfu aliyeharamishwa, ma kiasi ambacho yasuddu bihi ramaqahu, ataizuia kwa kiasi hicho roho yake. Atakula kwa kiasi ambacho hatakufa. Si nguruwe ameharamishwa? Sasa wewe uko mahali wafa njaa, Una siku ya tatu, siku ngapi hujakula, macho yashabadilika. Ukiletewa kijimnofu kula. Sasa mimi Muislamu sili nguruwe. Simekuja katika Qur'an eh? Yuhurrimat alaykum almayt baka faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin. Basi yule atakayekuwa ameshikika katika njaa pasi na kuwa ni mwenye kukusudia dhambi, fa inna Allaha ghafurur rahim. Walana maitatani halalani, faru hiyo. Na sisi tuna wafu wawili ambao ni halali, wakifa ni halali wafu hao. Asamaku wa kwanza ni samaki. Samaki si lazima achinjwe, atakamatwa hivyo hivyo ataliwa. Waljaradu, na nzige. Wadamani halalani, na damu mbili au damu za aina mbili ni halali, nyingine zilizobaki zote ni haramu. Alkabidu wattihalu, kabid ini, wattihalu na wengu au bandama pia wanaliita, ni halali kuliwa hilo, ni damu ile. Faslun fi ahkami al-udhiya au udhiyya, faslun fi ahkami al-udhiyya bidhammi al-hamz, nasoma ndio ashhar. Sawa, al-udhiyya hii ni faslu katika hukumu za udhiyya. Wal-udhiyya sunnatun muakkada, udhiyya ni sunna yenye kukokotezwa kwa kifaya tena. Sawa, ni sunna yenye kukokotezwa kwa sunna ya kifaya. Wayujizu fiha aljadha'u min ad-da'n, na atatosheleza katika hiyo udhiya jadha katika kondoo. Jadha katika kondoo nimesema ni yule mwenye mwaka mmoja anakwenda wa pili, sawa. Wathani min almaz, na athani katika mbuzi. Thani katika mbuzi ni yule ambaye ana miaka miwili tayari anakwenda watatu. Wathani min alibli wathani min albaqari, na thani katika ngamia, na katika ng'ombe. Kwa thani katika maazi na bakar ni yule ambaye ashamaliza miaka miwili anakwenda watatu, lakini katika ngamia athani ni yule mwenye miaka 6. Wa tujzi albadanatu an sab'a, na atatosheleza ngamia kutosheleza watu saba. Yani watu saba wanaweza kushirikiana kumnunua ngamia mmoja na wakachinja akatosheleza. Walbaqaratu an sab'a, na ng'ombe pia anatosheleza watu saba. Watu saba wanaweza wakachanga wakanunua ng'ombe. Washatu an wahid, na atatosheleza mbuzi kwa mtu mmoja tu, hamtashirikiana watu wawili au watatu au saba kwa mbuzi mmoja, hapana. Wa arba'un la tujzi'u fi dhahaya, na wanyama wa aina nne hawatatosheleza katika udhiya, katika kuchinja. Al-awra'u albayinu awaruha, ni yule mwenye chongo iliyo wazi chongo yake iko wazi wazi kabisa. Wal arja'u, na mwenye kiguru, mwenye unyonga. Albayinu arajuha, ambaye uko wazi unyonga wake au kiguru chake, nyama na kiguru achechemea. Wal maridhatu albayinu maradhuha, na mgonjwa, nyama mgonjwa ambaye yuko wazi maradhi yake, sawa. Wal ajfa'u allati, na aliyekonda ambaye dhahaba mukhuha min alhuzal, umeondoka ule ute wake, ubongo wake kwa sababu ya kukonda. Mukh nini? Mukh ni ule ute ulioko katika mfupa. Sasa pengine amekuwa mzee mpaka ule ute kwenye mifupa umeisha, au ameumwa sana mpaka ule ute kwenye mifupa ule umeisha. Kisa ingine mnyama mfupa wake utakuta katikati kuna mafuta mule na kuna ute katika ule inaitwa mukh. Sasa huyu wako amekonda sana, huyu hafai huyu. Wayujizi ulkhisiyu, na atatosheleza, atafaa aliyehasiwa, kama ni ng'ombe au mbuzi amehasiwa atafaa. Walmaksuru alqarn, na aliyevunjwa pembe, nyama pembe yake imevunjika atafaa. Wala tujzi almaqtu'atu aludhuni, na hatatosheleza aliyokatwa sikio. Wadhanabi, na aliyekatwa mkia hatatosheleza, Kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Far'un wa waqtu dhabhi, hii ni tanzu na wakati wa kuchinja. Min waqti salati al-Eid, Ni kutoka wakati wa swala ya Eid ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama jua, min akhir ayami tashriq, katika mwisho wa siku ya tashriq. Ndio wakati wa kuchinja. Siku zote ile siku ya Eid na zile siku za tashriq ni ayamu aklin wa shurbin wa dhikrullah wa dhikrillah, ni siku za kula, kunywa na kumdhukuru Allah. Watu takiwa wale wanyama wao wa udhiya. Sawa. Wayustahabu inda dhabhi khamsat ashyaa, na kuna suniwa wakati wa kuchinja mambo matano. Jambo la kwanza at-tasmiya, kusema bismillah. Hilo halina shaka limekuja katika nas. Mingine karibu yote hayako katika nas, katika mambo ya jitihadat. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, halina nas, halina dalili. Wastiqbalu alqibla, na kuelekea qibla, kumwelekeza yule mnyama sio lazima pia. At-takbiru, sawa, kupiga takbira, sawa, pia nalo hivyo hivyo. Labda baada ya hapo pengine siku zile za takbira, fadhkuru ismallahi alaiha sawaf. Wadu'a bilqabuli, na kuomba dua ya kukubaliwa, kuomba dua Allah atakabali. Haya, far'un wala yukalu almudahi shay'an min al-udhiyati al-mandhura, na hata kula mwenye kuchinja udhiya kitu chochote katika udhiya uliowekwa nadhiri. Kama wewe uliweka nadhiri kwamba mimi nikipata jambo fulani basi nitachinja udhiya ya ng'ombe, au nitachinja udhiya ya mbuzi au kondoo, au nitachinja ngamia, udhiya wangu utakuwa ni ngamia. Ukaweka nadhiri. Ukichinja kwa njia ya kuweka nadhiri, wewe hutaruhusiwa kula chochote katika mnyama huyo. Wayakulu min al-udhiyati almutatawwa'i biha, na atakula katika udhiya mwenye kufanywa kwa taa katika huyo ngamia, katika huyo udhiya, yule ambaye amefanywa kwa kujitolea, umefanya lillahi rabbil alamin, utakula. Wala yabi'u min al-udhiya, na wala hatauza katika mnyama udhiya. Sio tena chinja udhiya alafu anza kuuza nyama. Nasema nachinja ng'ombe alafu niuze hii hapa, anarudisha pesa yangu alafu hapa napata kitoweo. La, acha ubakhili na uchoyo, toa na wewe pia mwenyewe upate kula. Wayut'imu alfuqara wal masakin, na atawalisha mafakiri na maskini. Faslun fi bayani ahkami alaqiqa, hii ni faslu katika kubainisha hukumu za aqiqa. Wal aqiqa mustahabbatun, na aqiqa ni yenye kusuniwa. Aqiqa ni mnyama anayechinjwa kwa ajili ya mtoto kwa siku yake ya saba. Sawa? Hapa anaeleza wa hiya dhabihatu anil mauludi, nayo ni mnyama mwenye kuchinjwa kuchinjiwa mtoto yauma sabihi, katika siku ya saba yake. Leo mtu anaweza kupata mtoto siku saba ikapita, ya kwanza ya pili, anasema 40 yake bado. 40? 40 ya nini? Asubiri 40 alafu ndio anyolewe, mara apigiwe ngoma. Sasa hivi vitabu vipeleka, hii ni dini ya wapi? Waacha kufanya hakika ya mtoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, vitabu vimefundisha, watafuta mambo mengine mambo ya mtoto atatolewa siku ya 40. Nani kafundisha mambo hayo? Nani? Kitabu kipi? Sasa wewe ukiwauliza haya kitabu kipi kilichosema kwamba mtoto atatolewa siku ya 40? Ah, lakini sasa mbona wewe ukiitwa waenda sasa ufanye hivyo? Umwambie yule mtu, bwana wewe utakiwi kusubiri siku ya 40, watakiwa uchinje siku ya saba. Saba ya kwanza ikipita basi ya pili uchinje mbuzi mmoja kwa mtoto wa kike, mbuzi wawili kwa mtoto wa kiume. Lakini wajua hivi huyu mtu akosea, lakini ukifika pale wala mikate ya kumimina wala maandazi na michuzi, wenda zako. Alhamdulillah, jazakallahu khair. Mwambie kwamba umekosea hapa, watakiwa ufanye hakika umchinjie mtoto wako. Na hakika ni mbuzi au kondoo. Hakuna jogoo wala hakuna ng'ombe wala ngamia. Sasa watu wengi humu katika mjitama hawafanyi hakika za watoto wao, wafanya mambo mengine. Subiri siku ya 40, mtoto kanyolewa, atolewa nje, apigwa ngoma, watu waimba, wala michuzi hapo, waondoka nenda zao.
Allahu almusta'an. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighayri ilm. Sawa. Ala saa ma yazirun. Kwa hiyo ni wayudhbahu anil ghulami shatan, na atachinjiwa mtoto wa kiume mbuzi wawili, watachinjwa mbuzi wawili. Wa anil jariya, na atachinjiwa mtoto wa kike shaa, mbuzi mmoja. Wayut'imu alfuqaraa wal masakin, na atawalisha mafakiri na maskini. Baada ya hapo, baada al-adhan inshallah tutaangalia kitabu Sabti warami, mlango wa kushindana na kutupa vyembe, kulinga shabaha ile.